Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko kwenye kijiji cha Mtipa na hii ndiyo shida ya maji inayoonekana hapa. Pana vyoo, hiki ni choo hiki. Hiki ni choo ambacho kilikuwa kiko pembeni ya msikiti huu na kimefukuliwa. Shimo lilikuwa ni kwa ajili ya choo, lakini sasa hapa pamepatikana maji ya mvua. Haya maji ya mvua ndiyo maji ambayo yanatumika sasa hivi, lakini wakati ukame ukiwa umechachamaa hapa inakuwa ni tabu sana kwa ajili ya kupata maji, kwa sababu asili ya kisima kilichokuwepo hapa kilikuwa ni kisima cha kawaida cha kienyeji na kimekufa. Mashehe, hebu tuelezeni kuhusiana na suala la tatizo la maji katika kijiji hiki. Naam, Sheikh Yasin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hili shimo linapokuwa limekauka hapa huwa maji yanatoka wapi?
Tunayafuatia mbali mashambani kule.
Pana umbali gani kutoka hapa?
Na kilomita 1.
Kwa hiyo mnasemaje kuhusiana na tatizo la maji hapa mahali?
Kwa tunatoa nani ombi kama kuna wadhamini wa kuchimba kisima cha kudumu angalau tupate maji.
Na wanaokwenda kuchota maji huko ni kina nani?
Kina mama.
Naona kuna mmoja hapa tunaye. Hebu atueleze tatizo analolipata kutokana na uchotaji maji na umbali wanaofuata.
Na maji ya kunywa ni tabu, tunafuatia mbali sana, waliko mbali kule la kutikisa hivi,
Yaani sana ni maji ya kunywa, yani tunaenda kufuatilia huku mbali sana yani. Haya kutumia tunapata huku.
sababu ya chumvi.
Na shida kubwa sana.
Hapa ndipo palipokuwa na shimo ambalo lilikuwa likitumika kabla ya kisima, shimo lile ambalo sasa hivi watu wanalitumia. Hili ni shimo ambalo limekauka. Palichimbwa hapa pia kwa ajili ya choo, ikawa watu wanapata maji ya kunywa hapa, lakini sasa hapa pamekauka. Kwa hivyo saa hii watu wanatumia eneo lile, lakini pia tunahofia kwamba baada ya muda, wakati wa ukame, yatakuwa yamekauka. Kwa hiyo tunaomba ambao wanaweza wakajitolea kwa ajili ya kupatikana kisima eneo hili, tutakuwa tumesaidia watu pamoja na wanyama pia katika eneo hili, kwa sababu shida ya maji ni kubwa sana. Kama unavyoona watu wanatoka mbali kwa ajili ya kuchukua maji yale kwa ajili ya matumizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.